Nipashe,
Mwanga wa jamii.
Kisimba Simba, Kisimba Simba, Kisimba Simba, Kisimba Simba.
Nipashe la leo linaandika
Ndamtwaib.
hali yazidi kuwa mbaya.
Mbona hivyo tena Nipashe?
Kwenye nini?
Pashe tena hali imekuwa mbaya
Nipashe mbona hivi?
Eneo gani?
wapi tena?
Mbona tunyima raha Nipashe?
Sasa waziri mkuu ashtushwa na takwimu za ongezeko idadi ya watumiaji dawa za kulevya.
Nini?
Kweli.
Maambukizi ya VVU nayo bado ni tishio, ndugu zanguni.
Hapo kwenye dawa za kulevya? Kweli.
Hata huko kwingine nako.
Kote. Yaani kote kote.
Kote kote iko sahihi.
Kote kote.
Huku kwingine huko unajua.
Sasa hivi kazi zinapigwa kazi.
Unajua huko kwingine anachotupa tabu huoni kwa macho.
Kote kote.
Ehe.
Yaani takwimu inatoka kitaalamu. Lakini kwenye ngada, yani tuna wadogo zetu, mwanangu alikuwa hata havuti ngada, sasa hivi wamechakaa, alafu wako kibao mtaani.
Ehe. Ehe. Basi balaa zito
Kwani sasa hivi hilo ni sahihi kabisa kabisa, lakini ukija upande wa pili, nikifanya tu simu yangu sha nimenunua.
ngada.
Ndio.
Chamwaga.
Unabisha? Nifanye sha nisifanye? Sasa hivi nanunua hapa.
Ah. Wana mitandao kabisa sasa hivi. Kweli.
Kununua na kuuza sasa hivi ndio kwenye simu sasa hivi. Yaani biashara no. Biashara ngono sasa hivi yani iko everywhere. Everywhere. Yani iko wazi wazi, dhahiri shahiri.
Unabonyeza tu.
Button tendele sha.
Na wanasikia wana app kabisa. Inaitwa nani?
Zipo hapo, sio ipo, zipo.
Hiyo bwana mdogo mimi ndo alikuwa ananiambiaga.
Zipo.
Nani?
Tasha.
Kuna mawakala kama vile mitandao mawakala wa hisa za fedha na wenyewe wapo.
Tasha anazo hivi anazijua.
Sasa ndugu zanguni, kama mlivyosikia habari hiyo katika kichwa cha habari cha namna hiyo, hali ni mbaya kweli kweli.
Na bwana. Ndio.
Na hii ni kutokana na ongezeko la watumiaji wa dawa za kulevya nchini, mmelizungumza, na hayo yote anayabainisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sasa kiongozi huyo wa shughuli za serikali bungeni anasema tatizo la biashara ya dawa za kulevya nchini na duniani kwa ujumla limekuwa linaongezeka na kusababisha athari nyingi kwa wananchi, hususan kundi la vijana.
Ndio. Ndio.
Na serikali inasema serikali, lakini mwisho wa siku maisha ni yako.
Vijana wanaangamia. Serikali inasema kama hivi, inakwambia kwamba hali ni mbaya, mwisho wa siku
Na inapambana kwenye eneo lako. Maisha ni yako sha.
Chagua mwenyewe.
chagua maisha haya uishi ama uishie,
Ama uishie.
Fanya maamuzi sahihi.
fanya maamuzi sahihi. Sasa hiyo ni katika eneo la dawa za kulevya.
Dawa za kulevya.
Twende upande wa pili.
Ngada.
Kwenye VVU napo huko shughuli napo pevu, yaani huko napo
Ni wapi? Yaani hatari. Usipime. Yaani watu wanapeleka.
Weka tuweke.
hiyo ni weka
Yaani bandua bandua.
Tuweke.
tuweke.
Yaani VVU ndo kwanza na pamba moto.
Unaona bwana, VVU
Ukitoka Jangwani hapa, ukipandisha tu kwenye zile taa, kuna jina pale. Tunapaita fire.
Fire. Kwa hiyo maana yake unasema
Sasa VVU,
Bwana wewe, twende kazi.
ni fire.
unaambiwaje? Kama anavyokuambia huyo mzee, kama wanavyoona mawakala wa mitandao mbalimbali na kifedha, basi wamejazana mawakala
Twende kazi baba, twende kazi bwana.
Ndio.
wa hayo mambo hivi. Yaani kuna watu kabisa akamwambia bwana, nakupa namba hii hapa, wewe ukifika pale Dodoma mpigie huyu.
Aje.
Unachagua kama kwa mnadani.
Chumvi, nilikuwa namsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu jana anasema
Agent, yeah, wanatumia maneno ya agent.
Aje.
watu 60,000 wanaambukizwa VVU kila mwaka, na katika hao watu 60,000 asilimia 34 wanaoambukizwa ni vijana.
Sasa
Mbona kila eneo ni vijana?
Yes, yani sasa ni umri sahihi.
sasa ndio mnaupiga mwingi.
You can imagine.
Ni umri sahihi.
Active.
You can imagine.
Uko fiti.
You can imagine.
Alafu na ni wengi.
Sasa wewe kione kidogodogo hichi cha 2000
Na ni wengi.
2000.
changu mwenyewe uone.
Ila nilichofurahi ujue, serikali kupitia Wizara ya Afya ilitengeneza utaratibu wa zile 93 mpaka kufikia 2030. Yaani 90 ya kwanza watu watambue hali zao. Yaani asilimia 90 watu watambue hali zao, lakini asilimia 90 waanze kutumia dawa.
Ndio.
Na asilimia 90 ile 90 ya tatu ya zile dawa zianze kuonekana zimeanza kufubaza. Sasa ukiondoa watu 1,600,000 ambao wanaishi na VVU, watu 1,500,000 tayari wameshatambua hali zao.
Sawa.
You can imagine.
Sasa, maisha ni wewe.
Kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hatua hiyo tuipongeze serikali, lakini tukija katika hii watu 60,000 kila mwaka na asilimia 34 ni vijana. Tena hawa ni wale ambao wameenda kupimwa na kugundulika afya zao. Je, wale ambao
Kuna wale ambao wako barabarani.
kuna mwingine anakuambia mimi siendi kupima mpaka nianze kuona dalili. Kabisa.
Mwingine anakwambia mimi naenda kupima atafuta nini?
Kijana wanakwambia
Kwa hiyo kuna kazi, asilimia
Na wapi?
kuna kazi ni kubwa sana.
34 chumvi ni kubwa sana kwa vijana.
Sasa unajua kwanza ujue kwa hii imekuja ripoti sasa hivi. Ni kipindi ambapo unaona jinsi ambavyo washirika wetu katika maeneo ya mbalimbali ikiwemo eneo kubwa ambalo tumekuwa tukiwashirikiana nao la afya na eneo nyeti likiwemo hili la HIV. Sasa hivi mahusiano yale yanakwisha. Ile eneo linaenda kuondolewa kabisa. In fact lishaondolewa sehemu kubwa kupitia USAID. Sasa maana kama USAID imeondoka na mashirika mengine yote ambayo yanategemea USAID. Dead.
Kama target.
Unaona hilo moko. Kwa hiyo ina maana hata kwa ukubwa ule, maana ni kwa ukubwa, sehemu kubwa hii tumekuwa tukitegemea hilo eneo. Kwa hiyo kwa ukubwa tunaenda kuathirika kwa kukosa ile misaada ambayo ndio unachokizungumza wewe kimekuwa kikipatikana, elimu na kitu kama hivyo, uhamasishaji, yani wamefanya hiyo kwa sababu serikali haina hiyo budget. Haina kabisa. Yani kupita huku huko na huku, kutengeneza programs, kukaa chini, kupanga mipango, kufanya tafiti. Yani kuna kazi wamekuwa wakisaidia sana kushirikiana na serikali kwenye. Sasa wanaona hawapo, inaenda kuondoka la kwanza. Kwa hiyo ina maana tusipokuwa makini hali inakuwa mbaya zaidi. Umeelewa ninachosema? Hilo ni la kwanza hilo. Hilo litazame kwa jicho hilo la kwanza hilo kwamba, lakini kingine ambacho kiko nje kabisa ya uwezo wetu ndugu zangu, kila uchwao tunazidi kuona mmomonyoko mkubwa wa maadili. Yaani unakithiri kila uchwao. Mimi nilikuwa naongea kama mzana tania, lakini it's true. Zembwela anaongea kitu cha ukweli hapa. Kabisa. Yaani it's serious kabisa. Kuna mtu anakuambia kuna wakala. Alafu kicheki ni mabinti ambao labda katika wengine wako vioni. Sio kama ni wako vioni.
Yaani kuna mshangazi una
Ukienda kwenye mitandao huko. Humu kwenye nini siwezi kutaja, sije kwa matatizo ya watu huko. Zile application maarufu zile. Yaani ni kuna hiyo moja ambayo ndio haina mipaka hiyo. Sasa mpaka wa hiyo ndo kabisa, yani mtu sasa anajiexpose. Yaani anaonyesha kabisa wazi wazi.
Anajiweka mwana anapatikana wapi na mambo mengine.
Yaani sio tu hivyo, maungo ana promote free kabisa.
Yaani anaona free kabisa. Anakupa details zake.
Sasa nani ukicheki ni watoto wadogo.
Contact.
Ndio. Yaani yuko utupu kabisa. Yaani kabisa usiku saa 7 huko. Ogopa hawalali. Sasa hamna kijana anayelala Tanzania mwenye simu smartphone. Mjanja wa sasa hivi usiku saa 6 saa 7.
Wanapita tu. Bwana utanionyesha hii.
Si dunia ndio imeamka huko.
Haya nitakuonyesha.
Kumbe unajua.
Leo umechanga, usiku kuna vitu vinaendelea vya hatari huko Tiknanga.
Wewe bwana wewe. Wewe.
Tiknanga. Tiknanga sitaki na ujanja wangu wote Tiknanga mimi simo.
Kurasa za magazeti.